Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka, popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo popote uliko, pokea.
Zaka ni kile ambacho Mungu anakitaka kwa mwanadamu, kama Mungu alombariki 10% ya chochote ambacho Mungu anakupa ni cha Mungu, ni chake na umpatie. Lakini kwa kufanya hivyo anataka kukupunguzia makali ya ugumu wa maisha. Bwana asifiwe. Yaani mwanadamu aliyosema aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, uchache wa siku tayari laana ulioirithi kutoka kwa Adam. Au together? Tuko pamoja? Uchache wa siku zako sio kitu kilichotoka, ni matokeo ya laana ya Adam. Adam alipomwasi Mungu ndipo na siku zake zikafupishwa. Na wewe kwa sababu ni mwana wa Adam, siku zako ni chache. Anasema hizo siku chache tena zimejaa tabu. Bwana asifiwe. Tabu ni laana, kwa sababu Mungu anasema kwa jasho lako utakula. Kwa hiyo mwanadamu tayari yuko chini ya laana ya Adam, na kwa hiyo maisha yake ni magumu. Kwa huruma zake Mungu ametengeneza nafasi kuta moyo wako kiasi gani unamtambua Mungu ndio chanzo cha chochote ulicho nacho. Kiasi gani una moyo shukrani kwa Mungu anayekupa vyote ulivyo, ulikuja bila kitu, tena utaondoka bila kitu. Lakini pia mwanadamu yupo chini ya laana ya Hamu. Bwana asifiwe. Nuhu baada ya gharika alikuwa na watoto wa kiume watatu waliokuwa wake zao waliokolewa katika gharika, Shem, Ham na Jafeth. Ham ambao ndio mzazi wa Waafrika walio wengi na kidogo Middle East. Wakati babake amelewa, kosa la Nuhu, alipolewa akawa uchi. Ham akauona uchi wa babake, akaenda kuambia wenzake, wenzake ana akili, wakaenda kinyume nyume kubeba nguo pia kuona uchi wa baba yao, wakamsiri baba yao. Nuhu alipotambua alichokifanya Ham, Bwana asifiwe, akatamka laana. Hata kama laana itamka kwa Kanaani, lakini bado Musa alieleza vile ambavyo dhambi ya mzazi Mungu anaenda vizazi vitatu vinne, bado iko laana ya umaskini ya ukuta Afrika. Tuliwengi uzao wa Hamu ni kwa sababu ya laana ya Hamu. Unanielewa? Kwa hiyo maskini unao Kimungu anasema kwa sababu ni kwa huruma anakupenda.
Shaka mnaelewa. Baraka ni mambo mbalimbali ambayo kwa hayo Mungu anapunguza makali ya ugumu wa maisha yako. Unanisikia mtu wa Mungu? Pendo la Mungu kubwa sana. Akimwaga baraka, Solomon anasema baraka za Mungu zinatajirisha. Haleluya! Ile laana ya umaskini unaweza ukaiondoa kwa zaka yako. Shangilia kwa makofi, unaelewa. Na tumeshuhudia, Bwana asifiwe, tumeshuhudia ukiwa mwaminifu kwa zaka, hakika Mungu atakusaidia kuepukana na laana ya umaskini. Umaskini laana tangu wakati wa Adamu hata kwa poverty is a curse. The only way you can do away with curse of poverty and being faithful unto God to give your tithes. Njia pekee ya wewe kuepukana na umaskini ambao hutakuwepo umeukuta upo ni wewe kwa mwaminifu kwa Mungu kumletea Mungu zaka yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye amesema nijaribuni, muone kama sitakuwa madirisha mbinguni, nimwage baraka yenu kwa wingi. Akimwaga baraka, haleluya, akimwaga baraka hutakuwa maskini tena, hutakuwa maskini tena. Akimwaga baraka, haleluya, akimwaga baraka. Biblia inasema baraka za Mungu zinatajirisha tena, hazichanganyi huzuni na baraka. Bwana asifiwe. Are we together, church? Wako watu more than 40,000 shillings, more than 40,000 that are following you later. Tunao watu zaidi ya 40,000 ambao sasa hivi wanatusikiliza kwenye mtandao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipokuwa pale Kawe, wakati narusha mkutano wa dada wa News kujua tunao watazamaji wa Mito ya Baraka TV. Walinitia moyo wakati watazamaji wa Sweden wananiambia tunafuatilia mkutano wa Kawe. Haleluya, shangilia. Wakati watazamaji wa Zambia wananiambia tunaona mkutano unaendelea vizuri. Waliokuwa wanafuatilia Mito ya Baraka TV wakati pale Kawe, duniani kote walikuwa wanatia moyo, walikuwa wanafuatilia hata saa hizi pale walipo wanafuatilia. Shangilia kwa makofi. Tulikuwa na mwalimu mzuri sana Dag Heward-Mills, mmoja wapo wa mkubwa wa Injili katika Afrika, lakini pia ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ambaye kwa sababu ya uasi wa Adamu, kwa sababu ya dhambi ya Hawa, bado laana ziko, hata kama ukaa namna yote hutazikwepa. Mungu ni mwema. Ili ukwepe hizo, atakupa simple test, anakupa mtihani mdogo tu, kama kubariki, anataka umletee zaka. Ile zaka Mungu ahusike kupambana na magumu yako, Mungu ahusike kukuondolea magumu yako, Mungu ahusike kukushindia, Mungu ahusike kutokomeza umaskini katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ambaye ni mgeni, nikwambie mimi nilikuwa maskini. Haleluya. Ni msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni mkuu wa idara wa mashirika ya umma, nikifanya kazi kama chief internal auditor, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya ndani, lakini bado mke wangu alikuwa hatuwezi kuabudu hata kununua nusu kilo ya nyama ikamtosha. Unanielewa? Unanielewa? Lakini nilipompokea Yesu Kristo nikajua nguvu ya zaka. Haleluya, haleluya! Mimi ambaye nilikuwa siwezi kwenda nyumbani kwetu kwa sababu sikuwa na kwa kufikia nyumbani kwetu. Nimemaliza chuo kikuu Bachelor of Commerce degree, nimerudia chuo kikuu Master of Business Administration, nimekuwa mkaguzi wa mahesabu ya ndani makampuni mengi, chief internal auditor, mamlaka ya chai, viatu bora Tanzania na bodi ya chai.